Leo ndoa inayopendana na kushikamana imenata hiyo. Sasa mume wako anaweza akaamka asubuhi hajakusalimia, tayari huo ni ufa. Sasa wewe unaweza kufanya huu ufa ukawa ni kitu kidogo tena cha kijinga na kikaisha, lakini kwa sababu wengi huwa hawana elimu hii, wanaendelea wenyewe kujiingizia vitu moyoni mwao, baadaye mpaka wanakuwa weusi bila sababu. Kwa hiyo hajasalimiwa mwanamke tayari kaufa, yeye anaanza kujiwekea mwenyewe sasa kichwani kwamba hivi kwa nini hajanisalimia? Ndio linakuwa hivyo. Hivi ananionaje? Au amepata mwingine nini huyu? Ndio maana jana alichelewa. Yaani nini? Yaani nini? Baadaye anambeba, anaanza kwenda naye sokoni mpaka amekuwa mweusi. Nipate nyanya, nipate nyanya, nipate nyanya. Nipate vitunguu, nipate vitunguu. Hajakusalimia, achana naye. Kesho atakusalimia. Jifunze kuvifanya vitu hivi. Ndio njia mojawapo ya kuondoa uchungu moyoni mwako. Jifunze kuvifanya vidogo, jifunze kuvibana, jifunze kuvipeleka kwa Mungu. Usivikuze, usiviinue. Ona ni mwanadamu huyu anayesema, tena ni kiumbe dhaifu, na yeye mwenyewe na matatizo yake. Jifunze. Tutakuwa na kanisa la watu wenye mioyo myeupe na wenye majibu na wenye furaha kwenye ndoa zao na wenye furaha na watoto wao na wenye furaha makazini, japo habari zinakuja nyingi mbovu, lakini